Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kutokana na mafuriko ambayo yametokea huku Hanang, na leo bwana tumeamua kutembelea kwenye mlima Hanang, lakini nyuma yangu tukitazama vizuri kwa ukaribu tunaona kuna mlima mdogo ambao unaenda kwa jina ya mlima Kamara, lakini ule wa nyuma ambao tunauona kwa ukubwa zaidi ndio mlima Hanang ambao umesababisha mafuriko makubwa sana kwenye vijiji tofauti tofauti wilayani hapa Hanang. Na tukiutazama vizuri mlima Hanang tunauona kwa ukubwa kabisa, ni tofauti na huu mlima ambao uko hapa mbele. Na mtazamaji, natakiwa utofautishe vizuri. Ule wa nyuma ni Hanang, ila huu wa mbele ni mlima Kamara. Na mlima kuna chemichemi ya maji ambayo yanatumika kwa ajili ya wakazi wa vitongoji ambao vinapatikana katika wilaya ya Hanang. Tupo hapa, tutafika kwenye milima. Mtazamaji wa Mbengo TV, tuko Manyara, wilaya Hanang, ambapo pametokea mafuriko ya maporomoko ya udongo yaliyosababisha wakazi wengi wa maeneo haya wa kupoteza maisha. Na kutokana na story ambayo tumepata nafasi ya kuisikiliza kuwa kuna baadhi ya watu ambao huwa wanakuja kufanya ibada sehemu za misitu kama hivi na kuzuiwa kufanya ibada hizo ndiyo sababu kubwa ya maporomoko hayo kutokea. Kuna baadhi ya taarifa ambazo tulizisikia kuwa kuna watu ambao huwa wanakuja kufanya matambiko ama ibada kwenye mlima huu. Kwa hiyo tukaona tupate nafasi ya kuja kutembelea maeneo ambayo wao huwa wanafanyia ibada, lakini pia tufahamu ni sehemu gani ya mlima huu huwa wanafanyia ibada. Tuko na mwenyeji ambaye anaweza akatuelezea ni sehemu gani kubwa ambayo huwa wanafanyia ibada, lakini pia ni nini hasa hufanyika kwenye eneo la msitu ama la mlima kama hili ambalo tupo hapa. Na hapa tulipo ndipo sehemu ambayo huwa wanafanyia ibada kwa sana. Karibu ndugu yangu. Wewe ni mwenyeji wa huku.
Ndio.
Unaweza ukatuelezea ni nini hasa huwa wanakifanya wakishafika maeneo haya ya wao ambapo wanafanyia ibada?
Naam, hawa kabila letu la Wabarbaig wakifika maeneo haya, cha kwanza wanaandaa sehemu yao ya kupumzikia, na pia wanachinja ng'ombe mweusi ambaye hana doa au kondoo mweusi ambaye hana doa, na wanafanya matambiko yao kwa wakisha chinja, kuna ule utumbo mpana wanaupasua, alafu vile vinyesi ndo wanavirushia rushia kwenye mti kwamba Bwana Mungu wao wanavyomwabudu ndo hivyo. Watarusha ya vinyesi hivyo vitakuwa vinarushwa kwenye miti, na hivi sehemu mti hasa wanaorushia ni ule pale ambao wakifika pale wataupaka na ngozi ya huyo mnyama aliyechinjwa, aidha ni kondoo au dume, watakatakata, watachana chana, watafunga kwenye matawi ya huo mti ambao unaonekana juu ya bati hiyo ya chemchem iliyoko.
Lakini tukitazama hapa kuna miti mingi, ila tunatamani tupate nafasi ya kufahamu mti rasmi ambao huwa wanafanyia ibada ni upi kati ya miti hii ambayo tunaiona hapa.
Mti unaofanyiwa ibada rasmi ni huu ulioko nyuma ya jengo lile la chemchem ile pale, huu mti mpana unaoonekana kwa chini ya miti mirefu hii hapa. Naona kwa mtazamo unaona tu kwa mbali ule mti ule ulioko pale. Kwa ndo hasa hizo ngozi wakichana chana, baadaye wanafungia fungia kwenye huo mti, na hivyo vinyesi nani huo utumbo ukiuchana yale tuseme vile vinyesi wanavirushia rushia kwenye ule mti, na kwenye ule mti mmoja, sio miti yote.
Kwenye ule mti tu na sio miti yote ambayo imezunguka hapa. Okay.
Na wale huwa hawa nyama. Sasa hiyo nyama, huo mnyama wakimchinja nyama yao hawali, wakiweka chumvi. Kwa hiyo nyama yao italika bila chumvi. Ndio.
Sawa sawa. Na hizo ngozi ambazo zinafungwa huwa zinakaa kwa muda gani? Labda zinakaa kwa muda mfupi alafu wanakuja wanaziondoa, ama zinakaa kwa muda gani?
Ngozi haiwezi kukatika, ngozi itakaa muda wote mpaka mti unakuwa unatanuka. Kadri sasa mti unavyozidi kukua ukitanuka, baadaye ngozi inakatika, inadondoka. Kwa hiyo ngozi haiwezi kutoka haraka haraka kwenye mti kiujumla. Na hawaifungii kwenye tawi kubwa, wanafunga kwenye tawi ndogo. Kwa hiyo inaweza kukaa hata miaka 10 haidondoki.
Sawa, kwa sababu wako wanafunga vizuri. Kwa hiyo wakifunga silikuwa mbichi. Kwa hiyo kadri ikikauka, kwa hiyo haiwezi kufunguka. Naam, ndio hivyo.
Wanalala wapi?
Wao hasa hasa sehemu yao ya kulala ni hapa kiangazi, kabla ya mvua ndo wanalala sehemu hii, na siku zingine wanaweza kaja kila mtu na mwenzi wake kwa wale ambao wanakuja kuabudu humu. Sawa. Lakini inatokea wakati mwingine wanakuja wanawake peke yao tu, ila wanaume hawaendi wenyewe, au wanaweza kaja wanaume wawili au watatu kwenye kundi. Hao ni kama walinzi usiku, kwa sababu mazingira haya sio salama kwa ajili yao. Kwa hiyo wanakuwa na wanaume wawili wenye mikuki watakuja kulinda nao akina mama. Lakini haijawahi kutokea kwamba eti Wabarbaig au wanaume wa Kibarbaig hawawezi kuja hapa wenyewe kuabudu. Hasa hasa wanaokuja ni wanawake wa Kibarbaig, lakini kwenye kundi lao hale la kina mama anaweza wakatokea wawili au watatu wanaume ambao watakuwa wanasaidia kulinda na swala la nzima la kuchinja. Naam.
Kwa maana hiyo asilimia kubwa ambao wanakuja kuabudu kwenye huu mti hapa ni wanawake na sio wanaume.
Ndio, ndo ilivyo. Na wale akina mama ndo hasa ni wanawake ndo wanakuja, lakini lazima waje na wanaume.
Wanaume ambao ni walinzi.
Ndio, ni walinzi.
Na
Lakini inaweza katokea siku rasmi kwamba kuna mwaka tu anaweza akaja wote, kila mtu na wakwake, na wanalala humu humu, hawatoki sehemu hii. Kwa hiyo shughuli zote zitafanyikia hapa, hamna kinachofanyika tofauti na mazingira haya ya kulala.
sawa sawa.
Ndio.
Na
Wanapika wapi chakula?
Hakuna waini wale hawapiki, ila tu watawasha moto sehemu yeyote, na nyama yao ni ya kuchoma tu, hayapikwi.
haipikwi na maji.
Haipikwi na maji, ila itachomwa tu, mwisho wa kuchoma baadaye watakula, watalala. Siku zote hizo watakuwa wanakula nyama tu. Ndio.
Nimeelewa. Lakini pia nilikuwa natamani kufahamu kitu kimoja. Kwenye hii hao wanawake ambao huwa wanakuja kuabudu ni kuna kiongozi wao nao pia ni mwanamke.
Ndio, kiongozi lazima awepo kwenye kundi lao ambaye ni mwanamke, lakini akisaidiana na hao wanaume ambao ni walinzi ambao wana mikuki yao.
Sawa sawa. Kwenye kabila la Wamang'ati, kwa nini unahisi viongozi wa kufanya ibada kama hii ibada ambao huwa wanakuja kuifanya huko ama Wabarbaig, unahisi kwa nini ni wanawake viongozi wao?
Unajua hata kwenye maombi wenye kuweza kuomba kiundani zaidi au kiuhalisia huwa ni wanawake. Wanaume baadaye kidogo tutachelewa, kwa sababu unajua moyo wa mwanaume ni mgumu. Kwa hiyo mwanamke anaweza akatangulia na moyo wake, akienda akiomba muda mfupi anakuwa mwepesi wa kuomba anavyotaka, lakini wanaume mpaka jambo limkute ndo sasa akumbuke kufanyaje kuomba. Kwa hiyo hasa akina mama wa Kibarbaig ndo wanatangulia kuomba, kwa sababu hasa wanawake ndo wenye mioyo milaini wa kuweza kuomba jambo. Ndio.
Asante sana.
Naam.
Na mimi pengine huu utaratibu wa kuja kufanya ibada zao sehemu kama hii, kwa wewe unavyokuwa na kumbukumbu zako, unahisi ni utaratibu ambao upo kwa muda gani?
Huu utaratibu upo na ulishakuwepo kabla ya miaka ya nyuma sana. Kwa mimi huu utaratibu kiujumla niseme nimeukuta. Upo tu utaratibu unaendelea na bado sasa hivi upo, tunauona na mwaka huu wamepita. Kwa ni utaratibu ambao upo tu kila wakati, kila mwaka unafanyika, na ni utaratibu ambao tumeukuta sisi kwa rika hili sasa hivi. Ndio.
Okay. Bwana mtazamaji, mi niseme tu hapa tulipo ndipo hapo ambapo huwa wanafikia. Kwa mujibu wa ndugu yetu ambaye ametuelezea, mwenyeji wetu ambaye tumekuja naye huku, hapa tulipo ndipo sehemu huwa ambao wanalala, lakini pia wanafanya mambo yote hapa, lakini kwenye ibada ambazo huwa zinafanyika ndani ya jengo eneo hili, ndipo kuna mti wao ambao huwa wanaenda wanafanya ibada ya kumwabudu Mungu ambaye wao wanamwamini, lakini pia wanaomba vitu vyote ambavyo wanavihitaji hapo. Na kama unavyotazama mtazamaji, mimi mwenyewe napata uoga kidogo kutokana na hii sehemu ambayo nipo ni sehemu ya pori, lakini kina mama ambao wanakuja hapa wana uwezo wa kufanya ibada na bila kuogopa kitu chochote, wanakuja kufanya ibada hapa japokuwa wanakuja na walinzi. Mimi niseme tu kwa leo niishie hapo.